Mbali na hayo, Mchakato Wa Kuwatafuta Naibu Viongozi Katika Chama Cha ODM Umeanza huku Gavana Wa Kisii Simba Arati Na mwenzake wa Mombasa Abdul Swamad Nasir wakipigiwa upatu kuwarithi Hassan Joho aliyeteuliwa na Rais William Ruto kuongoza Wizara Ya Madini na aliyekuwa Gavana Wa Kakamega Wycliffe Oparanya aliyeteuliwa kuwa Waziri Wa Mashirika Na Biashara Ndogondogo. Kiongozi wa chama hicho Raila Odinga amekutana na viongozi wanaopigiwa upatu katika jiji la Nairobi na kufanya kikao cha faragha. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Chama cha ODM kimeanza harakati za kujisuka tena baada ya Rais William Ruto kuteua baadhi ya wanachama wa chama hicho ndani ya baraza lake la mawaziri.
Honorable Amisi is the first ever MP to remain and stick with Baba while other MPs have run away from him during difficult times.
Mheshimiwa amesimama na hiki chama. Mheshimiwa amesimama na wewe Baba Raila Amolo Odinga. Sasa ni wakati wako kusimama na Mheshimiwa Caleb Amisi.
Honorable Caleb is the only MP in the North Rift region who has been voted in twice, carrying ODM flag high, despite the strong political competition from other parties.
Trans Nzoia ni Cosmo, iko na vyama vingi vya kisiasa, lakini Honorable Caleb Amisi ako na msimamo na amesimama na party na amejenga party mpaka tunaweza kuwa na MCAs walioteuliwa kwa chama cha ODM.
Miongoni mwa walioteuliwa ni manaibu viongozi wa chama, aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na mwenzake wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Baadhi ya viongozi waliopigiwa upatu kuchukua hatamu za Joho na Oparanya ni gavana wa sasa wa kaunti ya Kisii Simba Arati na mwenzake wa Mombasa Abdul Swamad Nasir. Kinara wa ODM Raila Odinga amefanya kikao cha faragha na magavana hao jijini Mombasa, ambapo gavana wa Kisii amesema ya kwamba licha ya kushikilia nyadhifa mbalimbali za kisiasa nchini, ana ujuzi wa kuongoza chama hicho kama naibu kiongozi.
I'm a deputy vice chairman national. We will lead. I'm a leader. I'm a governor in my own county. Again, given an opportunity to serve at a different level in my party again, I'll do it and we'll do it for sure. We'll do it to the level that our people expectation is met.
Kwa upande mwingine, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Nasir anasema kwa mujibu wa katiba ya chama ambayo inasimulia vema, iwapo kuna pengo ndani ya chama ni lazima shughuli za kujaza pengo hilo zifanyike.
There's never a vacuum in an ideology. Someone will always be able to pop up, and the structure of ODM is in such a manner that it is to last not for purposes of individuals but to last for purposes of Kenyans.
Kulingana na katiba ya Kenya, mfanyikazi yeyote aliyeteuliwa kuhudumu ndani ya serikali hapaswi kushikilia wadhifa wowote wa kisiasa, na hivyo manaibu viongozi hao wa chama wanasubiriwa kujiuzulu nyadhifa zao kabla ya kupigwa msasa.